Imetosha wewe. Wewe unasukuma raia hujui hawa ndio wadosi wetu. Andũ aitũ mũriega. Mwathani agocwo. Ngai no mwega. Hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono jameni, Bwana Yesu asifiwe. Hey, mimi naona Kianyaga mumeamua. Mumeamua ama bado? Ni kuzimia ama Kenya Kwanza? Ni kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya UDA, UDA, UDA. Harambee! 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 UDA! Basi haya, tuweke mabango chini kidogo. Sawa sawa, wangwana wa Kianyaga. Weka hii chini kidogo. Hii mkokoteni nafikiri ndio tutaweka mtu ya kitendawili tupeleke Bondo. Basi mimi kwanza nataka niwashukuru sana watu wa Kirinyaga, watu wa Kianyaga, watu wa Gichugu kwa sababu ya kutukaribisha hapa nyumbani. Nawashukuru tena, tulikuja hapa nyumbani tukauliza kura zenu na mulitupatia na mkatuombea. Mimi nimerudi kusema asante tena, si ndio jameni? Kwa sababu ya kura zenu tumefanya kazi nyingi Kenya. Tumejenga reli kilomita 700, tumejenga mabarabara kilomita 10,000 zikiwemo karibu kilomita 350 hapa Kirinyaga. Tumepanga mambo ya stima, milioni 8 watu tumeunganishia stima, wakiwemo watu 135,000 wa hapa Kirinyaga. Tumejenga technical training colleges karibu 170 zikiwemo technical training colleges 3 hapa Kirinyaga. Tumebakisha tu kujenga technical training college moja hapa Kirinyaga Central, kwa sababu tunataka vijana wote Kenya wapate nafasi ya kusomea ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio tuwapange na ajira wakati tunaenda mbele. Neguo. Neguo. Na mimi nimekuja hapa leo jameni kuwauliza, si mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 kuna maneno? Nyinyi mko na habari? Mlipata habari kamili ama muktasari? Mko na habari? Tarehe 9 mwezi wa 8. Mko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Na nyinyi mmejipanga? Ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Mnasema hatupangwingwi? Ati Kianyaga mnasemaje? Na Kirinyaga mnasemaje? Na Gichugu mnasemaje? Mmekataa kupangwa? Ndio mimi nataka niwaulize, tumekubaliana kama Kenya Kwanza ya kwamba ajenda yetu nambari 1 ni kupunguza gharama ya maisha. Na tumesema kupunguza gharama ya maisha lazima tumsaidie mkulima. Kila mkulima, tunataka tuwaambie wakulima wetu wa Kenya, serikali ya Kenya Kwanza tutapunguza gharama ya mbolea. Ile mnauziwa shilingi 7,000 leo, tutapunguza mpaka shilingi 2,500. Tunaelewana? Kwa sababu tunataka kila mkulima azalishe chakula zaidi, ndio mkulima atumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko na chakula ipatikane kwa wingi, ndio kila Mkenya apate nafasi ya kulisha familia yake, ndio tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje watu wa Kirinyaga? Tunaelewana? Si nyinyi mnajua kabla ya maneno ya handshake 2018 mbolea tulikuwa tunanunua shilingi 2,800. Huyu mtu ya kitendawili amekoroga serikali yetu, mbolea saa hii ni karibu shilingi 7,000. Ni kweli ama si kweli? Kabla ya handshake unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi unga imefika shilingi 200 karibu na 30. Hii mtu ya kitendawili ameharibia sisi ama hajaharibia? Amekoroga serikali yetu, hajakoroga? Huyu kitendawili aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Mimi nauliza nyinyi, mimi nawauliza tafadhali jameni, tumeelewana? Huyu mtu nataka mtusaidiane tumpeleke nyumbani awache kukoroga sisi.
Na ndio tumesema kama Kenya Kwanza tunapanga mambo ya kupunguza gharama ya maisha. Jambo yetu ya pili, mimi nataka vijana wa Kirinyaga mnisikize. Vijana muko? Vijana wa Kianyaga muko? Vijana wa Gichugu yuko? Muko? Nataka mnisikize kwa makini. Tumesema hivi, matatizo ya vijana katika Kenya sio matatizo rahisi tena, sio kazi ya mchezo tena. Sisi tulio wazazi hapa, mimi nauliza nyinyi wazazi, hawa vijana hawa si ni watoto wetu jameni? Si sisi ndio tumewalea? Si tumewasomesha? Si tuko na vijana wengi? Kenya mzima tuko na vijana milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree, lakini shida yao hawana kazi, hawana ajira. Na ndio tumesema mwaka huu for the first time, kwa mara ya kwanza tutakuwa na mpango maalum ya kuhakikisha kwamba vijana wetu hao wako na kazi. Na tumesema kama Kenya Kwanza tunaweka bilioni 200 kila mwaka kwa textile, agroprocessing. Nyinyi mnanielewa? Nataka mnisikize vizuri. Nimesema hivi, tumekubaliana kama Kenya Kwanza, it is not enough to have a plan. We are saying
We need a master plan. And Kenya Kwanza, we have a Marshall Plan katika ajira.
ya hawa vijana. Tumesema tunaweka bilioni 200 kwa mambo ya agroprocessing, textile industry, wood industry, leather industry, tuweke mambo ya value addition, tuweke agroprocessing, tuweke mambo ya housing, ndio hawa vijana wapate ajira. Kila kijana apate nafasi ya kujisimamia na aweze kulinda familia yake na aweze kutusaidia kujenga taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaulize jameni, watu wa hapa Kianyaga, mkubali tuwe na mpango ya ajira ya hawa vijana wetu. Mnasemaje watu wa Kianyaga? Mnakubaliana na sisi tupange ajira ya hawa vijana? Nasikizeni, yule mtu mwingine wa kitendawili hana mpango. Si mliona jana alitoroka debate? Si mliona alikimbia? Mimi nauliza nyinyi, si mliona jana ule mtu ya kitendawili aliingia kwa kichaka? Saa ile ameambiwa kuja jieleze hapa. Hata nilikuwa nimemwambia juzi, hata kama huna maneno ya kuja kusema, si ukuje utueleze hii TV mnatuambia ni nini? Na hii tialala yako hii ukuje utueleze ama namna gani? Lakini kwa sababu huyo mtu ako na madharau, ati anasema hakuna haja ya kuongea na wananchi, ati atapigiwa kura na kitu inaitwa system, sijui na ingine inaitwa deep state. Huyo mtu si atakutana na sisi kwa debe na atajua ajui, ama si atajua ajui? Ama mnasemaje? Ndio mimi nataka niwaambie watu wa Kianyaga, tafadhali mkubali tutengeneze serikali yenye inaelewa matatizo ya mwananchi wa kawaida. Unajua shida kubwa hii, watu kama Kitendawili na wenzake, hawa ni watu hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawajui kulala njaa ni nini. Nyinyi mnanielewa? Ndio mnaona wanazubaa mpaka bei ya unga inafika shilingi 230. Tangu tuwe huru Kenya, bei ya unga haijafika mahali imefika mwaka huu. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nawauliza jameni, mko tayari tuungane?
Tutengeneze hiyo serikali pamoja, si ndio? Jambo la
Tatu, tumesema wera ni wera. Ndivyo. Tumesema kazi ni kazi. Na tumesema mwaka huu kila mfanyibiashara, wale mnafanya kazi hapa madukani, wale mnafanya kazi kule sokoni, hawa wajamaa wa bodaboda hawa, tunaweka hazina maalum inaitwa Hustler Fund, ambayo wewe mwananchi utapata pesa bila ya kuulizwa interest na bila ya kuulizwa security. Bora uwe mwanachama wa sacco ama kikundi ama cooperative, utapata pesa ya kuinua biashara yako katika ile mpango yetu ya bottom up. Ati inaitwa bottom, bottom, bottom. Tunaelewana? Niguo kana tiguo? Na tunaiguithania sio kabisa. So mimi nauliza nyinyi, tarehe 9 mko tayari? Mwezi wa 8 tumalize hii kazi mapema. Na nishamwambia huyu mtu wa kitendawili, si mumeona ameleta ile kisirani yake ya kawaida, ameanza kusema sijui hataki IEBC, Amesema sijui register iko na shida gani, amesema Chebukati sijui iko na shida gani. Ndio huyo ametoroka debate, hata uchaguzi pengine atatoroka, lakini anataka kutuletea ile kisirani yake ya kawaida. Lakini nishamwambia mwaka huu, tafadhali, hatuwezi kukuruhusu mwaka huu upange maandamano. Hatuwezi kukubali uvunje reli. Hatuwezi kukubali ujiapishe. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani ukiendanga. Ama mnasemaje? Mnataka aende akirudi ama aende akiendanga? Ati mnasema aende? Ati aende? Kwa sababu sasa watu wa Kianyaga, mimi nauliza nyinyi, si huyu mtu alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali yake, akakuja akahangaisha Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza sijui nini, si ndio? Mpaka hata ile kazi Kibaki angefanya ikakuwa nusu. Ndio huyu amekuja kukoroga Uhuru mpaka bei ya unga ikatoka shilingi 90 mpaka ikafika shilingi 200. Bei ya mbolea ikatoka shilingi 2000 mpaka saa hii imefika 7,000. Huyu mtu amesumbua sisi, atasumbua sisi. Tafadhali mnisaidie tupeleke hii mtu nyumbani. Mnasemaje? Mnakubali tumpeleke nyumbani? Hebu nione wala anasema hii mtu tumpeleke nyumbani. Si ndio? Na nimemwambia kama ako na shida ya usafiri kwenda nyumbani, tuko na wheelbarrow ile ya mguu kubwa. Tunaweka huyu mtu express mpaka Bondo, awache kusumbua sisi. Ama mnasemaje watu wa Kirinyaga? Neguo. Tafadhali jameni, tumekuja kuomba kura zenu. Mtatupatia kura zenu, tutengeneze serikali pamoja, tupange ajira ya hawa vijana, tupange biashara yenu, tupange kilimo yenu, alafu tuende mbele pamoja. Hebu nione kura ya UDA, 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 UDA. Harambee! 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 UDA! UDA! Mnajua Rigathi Gachagua, ule deputy captain wetu, wape nduru ya Rigathi Gachagua.